Tokea katika kiwanda cha gospel anafahamika kama Irene Robert. Leo ndo tumesema bwana, acha tumtunze, na nilichokishika hapa ni miongoni mwa chache kati ya tuzo nyingi ambazo yuko nazo, anaziokota sana bidada bwana. Hii hapa akaichukulia huko Kenya huko, hii ya kwanza, ya pili ile pale kaishika, kuna ya tatu ipo, ya nne, ya tano, ya sita na nyingi nyingi utaziona leo kupitia hii hapa Mchezakwao. Irene, mambo vipi?
Safi.
Shwari?
Shwari.
Unapambwa sana na tuzo mshikaji wangu, eh?
Kazi nzuri inaongea.
Hizi tuzo ni ishara nini katika mziki wako?
Ishara ya kile ambacho nakifanya kiko bora.
Kiko bora zaidi, au sio?
Ya, lakini shukrani kwa wote ambao wananipigia kura, shukrani kwa Jehova kwa sababu bila Mungu maybe nisingekuwa hapa nilipo.
Yes. Hapa hii inatoka Kenya, si ndio?
Yes.
Eh, afu hapo hebu na hiyo nione.
Kenya pia.
Hii Kenya pia.
Ya, kuna ya Mombasa ya hivyo.
Ehe.
Zote zinatoka nchi za nje.
Unaziokota sana. Safi, hongera sana bwana.
Asante.
Fresh. Mimi na mimi nitazungumza pia zaidi.
Yeah.
Hebu tuanze katika Irene na mziki wake. Mzungumzie Irene katika mziki wa Injili anaofanya.
Okay. Kwa wale ambao hawamfahamu Irene Robert, nimeokoka na mpenda Yesu na sali MMPT Tabata Kisiwani kwa John Shusho, mume wa Christina Shusho. Na kiufupi tu safari yangu ya mziki binafsi ilianza 2017, ndo nilipoanza kuwa mwimbaji binafsi, lakini kabla ya hapo nilikuwa nikisali kanisani, nikiimba kwaya, praise team, band, yes, lakini 2017 ndo nikaanza kuwa mwimbaji binafsi.
Unasali kwa mume wa Shusho?
Yes.
Shusho pia ana kanisa lake. Kwa nini hausali kwa Shusho, unasali kwa mume wa Shusho?
Yeah. Nimeanza kusali zamani sana kabla sijawa hivi watu wanavyonifahamu.
Okay.
Kwa hiyo hivyo si mamangu yule ni mama mchungaji wangu, naenda naimba akiwa na mialiko ananialika, lakini pia Mungu ni mwema, tumefanya kolabo pamoja, Sitalia imefanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuko vizuri, yani mimi niko, yani niseme 50-50, nipo huku na huku. Yes, hivyo.
Mtu akikuona kwa haraka haraka anaweza sijue kama unafanya mziki wa Injili.
Yeah.
Ushawahi kukutana na hiyo scenario?
Kwa nini? Wapo watu wanasema wengine wananiambia ukiimba Bongo Flava utafanya vizuri pia zaidi, lakini mimi naamini katika kutumika, naamini nimewekwa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu, nipo duniani kwa ajili ya kufanya kusudi la Mungu. Mungu ameweka huduma ndani yangu, naipenda sana, lakini pia na mzigo nayo.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo siwezi kuishi maisha mengine kama hayo.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu.
Yes.
Kama unahisi na wengine pia wanaongea ambacho mimi ambacho nimezungumza, unahisi kwa nini watu wanaamini katika hicho?
Ndio maana leo nimekuuliza wewe kwamba kipi? Kwa sababu mi naimba namtaja Mungu, mziki nausikiliza nasema huu ni mziki mzuri, kwa sababu hakuna mziki ambao umeandikwa huu mziki wa shetani, huu mziki wa Bongo Flava, huu mziki sijui wa nini.
Yeah, sure.
Yeah. Mi nafanya tu mziki mzuri, lakini pia yeah, naamini katika kile ambacho nakiimba ni gospel.
Yeah. Hebu tupe mziki mzuri Irene tusikie.
Vipi?
Irene anaimba sasa mziki mzuri kutokea kwake. Hii ni miongoni mwa kazi ambazo Irene alizozifanya za kuweza kutuinjilisha kupitia kipaji chake cha mziki. Twende na mziki mzuri sasa Irene.
Okay. Ikuze imani yako na kwa kila jambo mshirikishe Mungu, maana kwake hakuna lisilowezekana. Kwa nini kujisumbua wakati Mungu yupo? Na alisema niite nami nitakuitikia, atakushangaza kwa vitendo, yeah. Tena kwa vitendo vya kishindo, yeah. Usichoke kuomba, tambua Mungu anasikia, hayo yote yatakuisha, itabaki historia.
Hayo yote yatakwisha, yatabaki kwa historia. Yapo ni moja kati ya nyingi ambazo unaweza kuzipata kutokea kwake Irene Robert, miongoni mwa wadada ambao Wamebarikiwa kipaji cha hali ya juu katika mziki wa gospel of course wanaofanya, na ndio maana leo tukasema basi acha tumtunze. Eneo kwamba unataka kushare na sisi kile ambacho tunachozungumza, njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show, lakini pia njoo, kuna namba hapo zipo kwenye TV, chukua. Tunaweza kusapuana kwa WhatsApp, lakini pia tunaweza kutumiana kwa ujumbe mfupi wa maneno. Kwa mfano Irene, mtu anakuuliza Irene, kwa nini unafanya mziki? Jibu lake linaweza kuwa ni nini?
Okay. Mziki kwangu ni huduma, ni kipaji ambacho Mungu amenipa.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi mziki ni huduma. Kwa hiyo mtu akiniuliza kwamba kwa nini nafanya mziki, nafanya kwa ajili ya kutangaza Injili,
Yeah. Yeah, na uwahudumie wengine ambao wanahitaji huduma yako, si ndio?
ya watu wapate kupokea kitu kutoka kwangu.
Unachokifanya ndio kazi ya ndoto yako.
Labda tu niseme tena, Mungu amenipa huduma, naipenda na ni maisha yangu.
Tena na tena sema Irene. Yeah.
Kwa hiyo nikishasema ni maisha yangu, nafikiri unapata picha.
Wakati sisi wote wakati tunakuaga uaga tunakuwa tuna picha za watu ambazo tunaziangalia, unajua wengine waga wanaendaga mbali zaidi mpaka mtu anachukua picha ya mtu anazibandika ndani kwake, yani ile unajua kiamka anamwangalia anasema one day mimi nataka nifike pale.
Yeah.
Unadhani wakati unakuwa Irene, kuna picha za nani ambazo ulikuwa unazibandika, either unazibandika ndani kwako au unazibandika katika kichwa chako na akili yako, unasema yes, mimi nataka nifanye kile ambacho huyu anafanya?
Kwangu mimi sijapitia. Kwa upande wangu tu mimi narudia tu kusema kwamba ni kitu ambacho Mungu amenipa na naamini katika kile ambacho Mungu anataka niwe. Kwa hiyo naweza kumtamani mtu, naweza kufikiria kuwa kama yeye, lakini kama Mungu hajataka niwe pale alipofika yeye, ni kitu kigumu sana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na mtu ambaye namtazama sana, nasema yani huyu bila kuwa kama yeye, hapana. Mimi naamini katika kile ambacho Mungu amenipa na nategemea Mungu anifikishe mahali ambapo yeye anataka. Hivyo.
Kuna kitu Irene, nikijaribu kuangalia nyimbo zako ambazo unatoa kwa haraka haraka, naona kimekuwa kama kitu cha ziada ambacho before hatukuzoea sana kuviona katika nyimbo nyingi za gospel za kipindi hicho. Tulikuwa tunasikiliza sana nyimbo za gospel mwanzo yani. Sasa hivi mnatupa nyimbo ambazo tunasikiliza alafu tunaona mnacheza sana. Kuna wakati pia mpaka mna promote pia mpaka zile styles ambazo zinazotumika kwenye gospel na watu wanaziona, of course wanaenjoy, wanafurahi. Yaani miongoni mwa ambao wanafanya hicho kitu. Unadhani kuongeza kucheza sana katika mziki wa Injili, unaona nini ambacho unadhani unataka kuongeza katika mziki wa gospel? Kina tafsiri gani katika mziki wako?
Kila mtu Mungu amempa kile ambacho anacho. Mimi Irene nimepewa kuimba, lakini pia nimepewa kipaji cha kucheza. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa nini nisifanye kama ninacho?
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa upande wangu si kila mwimbaji anafanya hicho ulichosema. Kuna wengine wanaimba nyimbo lakini hawachezi.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi Irene Robert nimepewa kipaji ambacho sina wasiwasi kukionyesha kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nafanya dancing kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amenipa na naamini nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu.
Yeah. Sasa siri tunakupa kwa sababu Irene ana kipaji cha kucheza. Ameniambia pia vile leo atacheza hapa hapa katika Mchezakwao, alafu utaweza kuona kwamba kusema yes bana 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 kwamba hiki kipaji kweli kipo au Irene kipaji namna gani? Wewe endelea kukaa hapo hapo. Irene atatoa kiti leo, atacheza hapa hapa, afu utaenjoy kwa kile ambacho kinachofanyika kutokea kwa Irene.
Okay.
Wakati kila mtu anaingia kwenye anachokifanya, kuna picha ambayo anakuwa nayo.
Yeah. Okay.
Baada ya kuingia kwenye gospel, ulichokitaka kwenye gospel umekipata?
Ninauona mwanga mpaka hapa nilipofika, kuna mwanga ambao naiona nuru hivyo tu.
Yes. Nuru unaiona?
Ya, kuna nafasi ambapo kuna hatua kubwa, nimefika hatua hii, lakini pia kwa vile umeongea hiyo, nishukuru sana kwa wote ambao mashabiki zangu waliosababisha mimi kufika hapa, lakini kwa wote pia wanaoniombea nimepiga hatua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo niseme tu kifupi, nauona mwanga. Kuna sehemu ambapo mimi natarajia kufika, naanza kuona mwanga wake.
Nitajie tabia tatu za waimba gospel
Wapi?
wa hapa hapa kwetu sisi ambao tuko nao.
Wa Kitanzania.
Wa Kitanzania, tabia tatu za waimba injili wa Kitanzania.
Wengi
Ya kwanza, moja.
hawapendi kukosolewa.
Moja? Hawapendi kukosolewa.
Kukosolewa.
Yes.
Kwa chochote. Ya mtu anapofanya kitu anaamini yeye kiko sahihi.
Ilishawahi kukuletea shida labda ulimkosoa mtu?
Yeah, hivyo.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Hebu share na sisi mwingine ajifunze.
Siwezi kuzungumzia hayo.
Usimtaje jina ila zungumzia scenario ilivyokuwa labda kwa mfano.
Ndio maana nimesema siwezi kuzungumzia, lakini nikisema hivyo kuna mtu anajifunza kwamba kama mimi ni mwimbaji nataka kufika mbali.
Yeah.
Kwa hiyo kama Irene amesema kwamba kuna watu hawapendi kukosolewa, basi mimi nijichunguze ili nifike mbali.
Sawa, moja hawapendi kukosolewa. Mbili,
Mbili, sapoti.
imefanyaje? Wanasapoti sana kazi za wengine.
Hapana, nafikiri hustle ni nyingi sana. Watu wanapitia mengi, kwa hiyo mtu anapofika nafasi ya juu sana anakuwa na watu wake wa kuwasupport. Nafikiri support pia imepungua yani.
Yaani ni wazito kusapoti kazi za wengine.
Ya kusapoti kazi za vipaji chipukizi, vipaji vipya. Mtu anaamua tu ngoja ni support ya hivyo. Mi nafikiri naongea vitu ambavyo vikirekebishika vinasaidia kwa wengine pia.
Cha tatu cha mwisho.
Cha mwisho, waimbaji tumekuwa tukikutana sana kwenye matukio ya labda msiba, harusi. Hatuna vikao sisi kama sisi vya kukaa pamoja kushauriana vitu gani tufanye kwa ajili ya kuifanya injili izidi kusonga mbele. Ya hivyo.
Ya usio.
Yeah.
Sawa. Hivi nikiimba muziki wa Injili, mtu akiimba muziki wa Injili ni lazima awe kaokoka?
Kabisa. Huwezi kukiimba kitu ambacho ukijui. Ukiishi, ukijui. Of course, huwezi. Kwa hiyo na hasa hasa kwenye injili, huwezi kumtangaza Mungu ambaye humwamini. Utaimbaje gospel wakati huiamini?
Lakini pia still kuna maneno ananiambia kwamba fata maneno yangu usifate matendo yangu. Wawezekana nikawa sijaokoka lakini nikawa na maneno mazuri sana kukuinjilisha yeye.
Mimi nimzungumzie huyo mtu wa design hiyo, ana kitu ndani yake cha kimungu ambacho Mungu amempa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona kuna vitu unaongea lakini unaona kabisa huyu sio mimi, Mungu anazungumza ndani yako kwamba kuna kitu, na baadaye huyo mtu ukifuatilia maisha yake utakuja kukuta ni muumini mzuri sana na Mungu amemtengeneza vile ambavyo anataka kuwa. Kwa hiyo hapa mwanzoni kama unaona yuko tofauti na kile anachokihubiri, ujue kuna kazi, kuna kitu Mungu anaweza kupandikiza ndani yake kitakuja kuchipukia baadaye.
Mtu akikuuliza umeongeza nini katika mziki wa gospel, Azali ni ujio wako, umeongeza nini? Unaweza kujibu vipi?
Jamani, hii ni huduma Mungu amenipa, haijalishi nini kitakuwa, lakini Mungu amenifanya hivi nilivyo. Anajua nini kinatakiwa kuwa, anajua kuna vitu gani watu watapokea kupitia mimi. Kwa hiyo jibu langu ni hilo tu.
Jibu lako ni hilo tu. Jana yako imekufunza nini kuhusu leo?
Ku experience vitu vingi sana kuanzia nilivyokuwa nikianza huduma mpaka hapa nilipofika. Kuna vitu tu vingi ambavyo nimejifunza. Kuna vitu ambavyo tunafanya afu baadaye unaona ai, hiki hakikutakiwa kuwa hivi. Hata kama kilitakiwa kuwa hivi, labda nilitakiwa kupitia kuchunguza kwanza au kurekebisha kwanza hili ili likawe vile. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Na ninavyojifunza nazidi kupata uzoefu, natarajia nitapunguza kufanya makosa yale yale.
Umeniambia Christina Shusho ni mama yako wa kihuduma, eh?
Yes.
Sawa. Unapenda sana makeup?
Hapana. Hapana. Makeup napaka nikiwa na shoot video Na nikiwa kwenye interviews kama hivi, lakini ukifuatilia sana hata nikiwa naenda kwenye nini, nimeposti hata Instagram, niko naenda kwenye media tour za redio, niko natural sana, yani si mtu ambaye napenda hizo. Ukikutana na mimi unanikuta tu hata wanja siwezi kupaka.
Mimi kuna siku nilikuwa naongea na Shusho, Christina Shusho, ambaye ameniambia mama yako.
Okay.
Katika vitu alivyoniambia nakumbuka kaniambia marufuku kuoa mwanamke aliyepaka makeup.
Wanataka kuchumbia, naangalia mwanamke, unaona vile nimepaka paka kapoda hapa, yani amepaka na siku hizi bwana mpaka kope zinakuwa, binti anakuwa kama shetani, amependeza. Marufuku kumtaka mwanamke aliyepakwa makeup. Kama unataka kuwa uko serious, unataka mwanamke, usiangalie huyo aliyepakwa makeup, kwa sababu huko ndani hata kana hizo makeup zako. So unaweza kuwa umedanganywa na urembo wa makeup. Tafuta binti ambaye unamkuta hana makeup.
Nipe comment yako juu ya hiyo kauli.
Basi mimi siwezi kujua kwa nini kasema hivyo, na no comment.
Kwamba una support kwamba mwanamke anayepaka makeup tusipite, tutafute natural zaidi.
Yeye anajua kwa nini alisema vile na kwa sababu gani. Lakini kwa upande wangu mimi makeup kwa mtu ambaye anaitumia kwa ajili ya kazi fulani, sio maisha yake ya kila siku kwamba nitaamka nipake makeup, siwezi kukutana na mtu yoyote bila makeup, siwezi. Huyo anakuwa kuna kitu tu kime nini, kujiamini kumepotea. Kwa labda maybe anazungumzia huyo, siwezi kujua.
Vipi ukiwa unapaka makeup afu unaenda kwa mchumba yani?
Wewe sasa unataka kunichokoza.
Ehe, yani kwa mfano Irene unatoka hapo zako unaenda kwa mchumba au kwa mume, sawa? Afu umejiremba umekula zako makeup. Ile tafsiri yake ni nini?
Umeisoma Biblia vizuri kweli?
Ah, mimi niko na wewe leo unaweza ukanisomesha.
Urembo na kila kitu, mapambo ni kwa ajili pia ya mtu ambaye mume wako Mungu amemuumba kwa ajili yake.
Okay.
Kwa hiyo na inategemeana uko na mtu aina gani pia.
Kwa ajili yake. Okay. Safi. Mimi naitwa Edo Fabian, yeye anaitwa Irene Robert kutokea kwetu. Hii hapa ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV, tupo tunapiga story. Hii hapa sisi ndo tumeianza kwa sababu pia tuna dakika nyingi sana mpaka pale ambapo tuje kumaliza. Unachokuwa kufanya ni kuhakikisha tu kama unazidi kujoin na sisi, njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show. Njoo kwangu, mimi naitwa Edo Fabian kwa Instagram, lakini kwake kwa Instagram anaitwa Irene Robert. Instagram page yako?
Irene Robert Official, lakini pia YouTube unaweza kuingia ukaandika Irene Robert, kuna kazi zangu pale, new song Mabilion.
Yes. Okay.
Yes.
Jambo gani ambalo umekuwa ukilihubiri sana kwa jamii lakini unaona watu wamekuwa wagumu sana kulielewa?
Kiufupi sijapitia hiyo.
Yes.
Ya, nisiwe muongo nikasema kuna jambo sijui nalihubiri watu hawajali nini. No, sijapitia hiyo.
Okay. Una shuhuda gani ya wazi ambayo leo unaweza pia ukashare na sisi juu ya watu ambao wameponywa au wameokolewa kupitia mziki wako unaofanya, ambao naamini ni injili pia?
Kuna mtu ambaye alikuwa amekata tamaa kwa mahusiano, ndoa, akiamini katika namna nyingine, siwezi kuelezea kwa sababu mahusiano ama ndoa ni maisha binafsi sana ya mtu.
Yes.
Lakini baada ya kusikiliza wimbo wangu Nivushe, alikaa chini akatulia. Kuna maamuzi fulani alikuwa anataka kuyafanya magumu sana, lakini baada ya kusikiliza ule wimbo ananiambia, Irene, siku ile watoto wangu mpaka leo sijui wangekuwa hawana mama hawana baba.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini baada ya kusikiliza ule wimbo kuna kitu cha tofauti sana ambacho kilinishukia, na ndoa yangu mpaka leo iko salama, niko na mume wangu, niko na familia yangu.
Yes.
Na najaribu kupata picha hivi, ningefanya yale maamuzi kingetokea nini? Yeah, kwa hiyo kuna shuhuda nyingi sana.
Nivushe?
Nivushe.
Ile Nivushe ulikuwa unaimbaje?
Nivushe Yesu, naomba nivushe, umebaki wewe tu peke yako, na kutegemea Peke yako, japo hali si shwari kwangu, oh, ila imani yangu ikwako, oh, masumbufu niondole Baba, nakuita Yesu nisikie.
Hivi yani kwa mfano katika Biblia kuna mstari gani ambao unapenda sana kuutumia na kuuishi?
Okay. Yes. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Inakutia nguvu sana ya?
Yeah.
Eh.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni mstari ambao lolote likiwa ambalo naona kama ili mbona linanifanya nikate tamaa, nikitumia tu huo mstari
Yeah. Na nguvu kweli unapata.
kabisa.
Ulishawahi kutolewa maneno na binadamu ambayo yalijeruhi moyo wako? Ilikuwaje? Share na sisi.
Hiyo tu iache, lakini ishatokea.
Lengo letu sio kumhukumu mtu, lengo letu ni kumfunza mtu. Unajua kwenye kila kile ambacho tunachoongea tunahitaji tumfunze yule ambaye anatuangalia. Ndio maana kama kutakuwa kuna haja ya kuskip jina la mtu tutaliskip, ila naamini kupitia kile cha kwako wewe kinaweza kikamfunza mwingine.
Okay. Mimi niseme tu kiufupi, sitaki hayo ni maisha yangu binafsi sana sana, kwa sababu Irene ni mtu ambaye mpaka linafika jambo linamuumiza si dogo.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kulizungumzia, lakini watu tu wanatakiwa kuelewa kwamba lilishatokea, lakini ashukuriwe Mungu anayetushindia katika hayo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata kama wewe unapitia jambo fulani unaona umekata tamaa,
Yeah.
wewe kumbuka maneno yangu kwamba hilo nalo litapita na tunaye Mungu anayetushindia katika hayo.
Tunaye Mungu anatushindia katika hayo. Ni neno zuri pia kutokea kwake, unaweza ukalichukua vile vile. Sasa hivi tuna mitandao ya kijamii Irene tunaitumia sana. Kila mtu ana namna ambavyo anavyoamua yeye kuitumia, iwe kwa uzuri, iwe kwa ubaya, mradi yeye katimiza kile ambacho anachokifanya, especially sisi vijana.
Yeah. Yes.
Hivi kwa mfano kuna watu ambao wanaposti sana nyumba, kuna watu wanaposti sana magari, kuna watu wanaposti sana mahela. Mtu kimuuliza anakuambia mimi hapa nataka ni mwingine awe inspired na mimi. Hivi kuposti posti hiyo inaweza ikawa ni njia sahihi ya kumuinspire yule mwingine anayekuangalia kwa mawazo yako?
Ina asilimia kadhaa kwa mtu ambaye anafanya kitu kama hicho.
Yes.
Yeah, inategemeana ameposti ameandika ujumbe gani, lakini pia kuna wengine wanaposti kwa ajili ya kuwatia moyo watu kwamba wanajua maisha yangu nilianza katika aina fulani ya maisha, lakini mpaka sasa hivi nina hatua kubwa, namwamini Mungu amenitoa kule nilikotoka. Kwa hiyo kama mimi nimefika hapa nilipofika, basi na wewe mtumainie Mungu utafika hapa nilipofika ama na zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo wapo wanaoposti kwa ajili ya kusudi, nafikiri niwazungumzia hao. Kwa hiyo kuna asilimia
Okay. Hivi kati ya wokovu na muziki wa Injili kipi kilianza kwako? Kati ya kuokoka?
wokovu kabisa.
Kuokoka. Uliokoka tayari ukiwa mtu mzima na una akili timamu?
Maisha yangu mimi nimekulia wokovu, nimeishi na familia ambayo wameokoka muda mrefu sana, lakini baadaye nilipokuja kuwa mtu mzima, najitambua, najua mema na mabaya, kipi kizuri, kipi kinanifaa, Mungu alinigusa kwa namna ya tofauti.
Yes.
Kwa hiyo nikaamua mwenyewe.
Yes.
Baada ya hapo ndo nikaanza kuimba kwenye kwaya, praise team band, lakini 2017 ndo nikaanza kuimba binafsi.
Kuokoka. Yeah. Ni kweli kwamba ukiokoka kuna baadhi ya marafiki huwa unakuwa mtu unawapoteza?
Mimi ninavyoamini katika urafiki, huwezi kuambatana na mtu ambaye hamni pamoja, yani hamna mania mamoja.
Yes.
Ya, kwa hiyo mimi naamini katika watu ambao wana match kwamba huyu anavo, yani mnaendana. Kwa hiyo kama mtu ana mambo yake binafsi ambayo haamini katika wewe, lazima kuna mtaenda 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 mtaenda, Lakini baadaye huyu atapita njia yake na huyu atapita njia yake, kwa sababu kuna tabia fulani mtatamani mfanye pamoja, labda mzoea kunywa pombe, mwenzio hawezi tena kunywa pombe.
Yes.
Labda mlizoea kwenda klabu, lakini mtu ameshaokoka tena hawezi kwenda klabu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mlizoea kushare mpaka mnakuwa marafiki.
Yes.
Yes, kwa hiyo mimi nafikiri hizo tabia ambazo haziendani ndo zinasababisha watu urafiki unavunjika, lakini sio wokovu.
Mimi naitwa Edo Fabian, hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Tupo tunapiga story sana. Karibu kama ndio utakuwa na join na sisi, kwa sababu amini kwamba tuna story nyingi sana ambazo mimi na wewe tunahitaji kuzungumza. Wakati tunaanza nikwambia kwamba Irene ni miongoni mwa watu ambao wana tuzo kadhaa mpaka tamu hapa ambazo wako nazo, lakini hizi tuzo zako nyingi Irene, kwa haraka haraka nikiziangalia ni tuzo ambazo zinatoka nje ya Tanzania. Hii ni ishara kwamba mziki wako unapendwa zaidi nje ya mipaka, au ishara inatoa ishara gani kwa mziki wako wewe pamoja na mziki wa Injili wa ndani?
Yes. Okay, hizo ni tuzo za makampuni makubwa na ya tuzo za gospel.
Makampuni makubwa yani kwanza. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kama wanakubali mziki wangu na wanatuza kwa kura, watu nafikiri hata mpaka nimeipata hiyo, kuna kuwaga na kupigia kura. Kwa hiyo unapigiwa kura, unapigiwa kura.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mpaka unafikia ushindi.
Yeah.
Naamini kuna Watanzania wengi sana walinipigia kura.
Walikupigia kura.
Kwa hiyo nisiseme tu mziki wangu umepenya nje, nafikiri kuna Watanzania wengi sana walisababisha pia hiyo. Kwa hiyo kuna wa huko na wa huko, kwa hiyo wako 50-50.
Una tuzo yote ambayo ushawahi kuchukua Tanzania?
Hapana, hapana, bado, bado.
Kuna tuzo ngapi za gospel Tanzania ambazo unazifahamu?
Mimi hata sizijui kwa kweli.
Yes.
Sizijui na sijui kama zipo. Kwa hiyo kama kuna msukumo jamani, hebu muanzishe tuzo. Kama una msukumo wa kuanzisha hichi kitu, hebu anzisheni tuzo. Ya, ni njema sana.
Okay.
Hivyo mimi sizijui.
Irene, nyimbo za gospel ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanyiwa sana cover na nyimbo za wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Tunaona wanafanya sana huku na tunazisikia sana.
Yes.
Lakini kwa nini nyinyi wasanii wa gospel hamfanyi cover nyimbo za Bongo Flava?
Hilo sasa hatuwezi kuimba nyimbo za mapenzi.
Kwani Bongo Flava ni mapenzi? Nyimbo zote ni mapenzi tu? Unataka kuniambia katika research yako ulifanya nyimbo zote za mapenzi tu?
Kwa labda nijizungumzie mimi.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi, mpaka ninaimba wimbo, ina maana naamini huo kuna kitu, kuna msukumo, kuna namna ambayo Mungu anataka kuongea na watu.
Okay.
Kwa hiyo sijasikia msukumo katika hilo, na sijawahi kusikia mziki wa Bongo Flava unaimba katika gospel, sijawahi kusikia.
Kuna zile zilikuwepo za kina Bushoke, zile Dunia Njia,
Sasa hizo sio nyimbo za gospel.
sio za gospel, ila ni inspirational song ambazo ukizisikiliza zinaweza zikakupa kitu yani.
Hizo ni nyimbo za yes, umenisaidia kusema.
Kwa hiyo ina maana hata zile hamko familia nazo kabisa.
Yeah. Mimi kwangu mimi siwezi kusema kuhusu hilo.
Okay.
Yeah, sitaki kuongelea hilo.
Vipi kufanya collab?
Kolabo na
Ikitokea msanii wa Bongo Flava anataka kusema okay Irene, inahitaji tuje tufanye.
ikitokea kuna msanii wa Bongo Flava, Mungu amempa ujumbe wa Injili, anamwimbia Mungu, anataka tufanye kitu pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tuitangaze Injili pamoja. Mimi kwangu mimi sina tatizo, why not?
Yeah.
Kwa sababu naamini siwezi kumhukumu mtu yoyote. Mungu anajua kwa nini yuko pale, kusudi lake ni nini na wapi anampeleka.
Okay.
Ya, mimi siwezi kumhukumu mtu yoyote, lakini kama kuna wimbo ambao kwa ajili ya utukufu wa Mungu ni Injili, tunafanya.
Hivi kwa mfano Irene, ukiwa na rafiki yako aka shoga yako ambaye ni mnafiki mnafiki yani, na ukajua dhahiri kwamba huyu anakunafikia anafikia yani.
Yeah.
Yes, wewe huwaga unadili nao vipi watu aina hiyo?
Urafiki kwangu mimi lazima mnie mamoja, lazima chake chako, changu chako, hivyo. Kwa hiyo Kuteteana, kupiganiana.
Mnaanza hivyo Irene, anakuwa hivyo hivyo, chake chako, kila kitu fresh, afu anakuja anakubadilikia njiani.
Sasa huyo sio rafiki, alikuwa anakuigizia.
Sasa ndo kaje kakuchenjia njiani.
Alikuwa anakuigizia.
Waga kesi hiyo unaisolve vipi yani kwa mfano?
Kiufupi,
Yeah.
siwezi kudili na mtu ambaye haoni thamani ya kile ambacho tuko nacho.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo siwezi kudili na mtu ambaye amefikia usaliti. Ina maana haoni thamani, hamni mamoja pia, anakuigizia, anafeki kwako.
Yeah.
Kwa sababu kama rafiki wa dhati hawezi kukubali wewe uharibikiwe, anaamini kama wewe utaharibikiwa basi na yeye atakuwa ameharibikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuwa na rafiki wa aina hiyo. Tampa muda, kama mapito yamempitisha mahali ambapo yeye kakaa mpaka kama hivyo, basi akijirudi na nikathibitisha kwamba huyu mtu kajua alichokifanya sio sahihi, basi tunaweza kuendelea mbele. Lakini katika huo wakati ambao amefanya vitu kama hivyo, hatuwezi kuwa pamoja.
Kuna lugha za mtaani ambazo waga zinatumika kuwaita majina mengi sana wadada. Yaani wadada waga mna majina mengi sana mnaitwa yani. Hili lile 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 hivi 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 hivi, ambayo yanayopendeza na yasiyopendeza. Jina gani ambalo linatumika sana kuwaita wadada ambao ulipendi?
Pisikali.
Nini?
Pisikali.
Pisikali. Ulipendi kabisa.
Silipendi.
Kwa nini?
Najaribu kujua maana yake, lakini huyu ataeleza maana nyingine, huyu ataeleza maana nyingine. Mwisho wa siku nakosa maana ambayo itanifanya nilipende lile jina. Pisikali silipendi.
Hivi pisikali na dem lipi baya zaidi kati ya pisikali na dem?
Dem. Yote tu.
Kwa ni heli kawa dem lakini sio pisikali.
Yote, yote sio mazuri.
Hivi kwa mfano katika uhalisia ambao tunaishi sasa hivi
Yes.
msichana ambaye tunavyoamini kidunia, inavyoamini kwamba msichana anayeitwa msichana mzuri na ana shepu nzuri na msichana ambaye alielimika mwenye elimu, yupi ambaye ana nafasi kubwa ya kufanikiwa katika uhalisia wa maisha ambayo tunaishi sasa hivi?
Wote wana asilimia nyingi sana za kufanikiwa, lakini inategemeana na mtu yuko serious kiasi gani, anajitambua kiasi gani, mvumilivu kiasi gani, anakipenda vipi kile anachokifanya. Kwa hiyo wote wana nafasi, wote, wote.
Kusudi la Mungu ndio kila kitu. Daswa leo kutokana na kusudi la Mungu, mimi na Irene tuko hapa tunapiga story, mimi na Irene tuko hapa tunazungumza, yote ikiwa ni miongoni mwa kusudi la Mungu. Hii ni Mchezakwao kutokea kwetu kuja kwako. Kipi una enjoy, kipi unasikiliza, kipi ungetaka kujua kutokea kwetu, tupe comment yako pia. Mimi ni Edo Fabian, huyu ni Irene Robert. Irene, una ngoma yako mpya sasa hivi mshikaji wangu, si ndio?
Yeah. Yes.
Ile ni mwendelezo wa wapi ulipoishia?
Mwendelezo wa album. Nataka kutoa album na Mabilion New Song ni kionjo cha album.
Yeah.
Kwa watu wakae tu tayari, soon nitatoa album.
Ambayo hii nyimbo mpya sasa hivi unaimbaje?
Mabilion.
Mabilion.
Mabilion ni neno la kujitabiria. Unapokuwa unaanza na biashara yoyote, unaweza kujitabiria kwamba ninaanza na hiki kidogo, nitapanda na 100 lakini nitavuna mabilion. Kwa hiyo mabilion ni utabiri ambao neno la kishujaa linakutia nguvu katika uchumi wowote ulionao, unaweza kulitumia. Lakini pia unaweza kulitumia hata kama una nafasi ambao una pesa fulani unazo, hata kama ni bilionea, bado utatamani kuendelea kufika mbali zaidi, kuanzisha makampuni zaidi. Kwa hiyo ni neno la watu wote, mabilioni.
Kundi la washikaji zetu ambao tunaona wanafanya mziki wa Injili, au sometimes wanafanya hii miziki ya secular huku, alafu wanakuja wanaingia kwenye mziki wa Injili.
Yes.
Baada ya muda tunamuona anatoka tena kwenye mziki wa Injili, anarudi huku ambapo alipotoka. Unadhani kundi hili la watu waga wapi linafeli au nini ambacho wanakitafuta?
Kiukweli niseme tu kusudi la Mungu ndo linamtofautisha mtu Fulani na fulani, kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu.
Kwa hiyo mtu anapojaribu kuimba wimbo wa gospel, kama kuna kitu ambacho bado Mungu anataka kumtengeneza zaidi, utaona tu kuna vitu anayumba, yani imani yake inakuwa inayumba yumba, hana msimamo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri labda kuna vitu anatakiwa kujifunza zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona amerudi tena kwenye njia nyingine, unaona hasimami kwenye msimamo mmoja. Kwa hiyo hivyo, lakini kusudi la Mungu litakapofika kwamba huyu mtu anatakiwa kuwa hivi, utaona wewe mwenyewe ananyosha maelezo.
Yeah. Kwa ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanatumia majina yao halisi. Irene Robert.
Robert.
Nadhani ndio official name yako. Si ndio?
Kabisa, Irene Robert.
Watu wengi, yes, tumezoea kuona wasanii wengi sana wakitumia zile AKA, Irene Robert AKA labda atajipa fulani fulani fulani.
Okay.
Unadhani kwa nini vijana wengi wa mjini hatupendi kutumia majina yetu ya asili?
Sipendi kuzungumzia watu kiukweli, kwa sababu wanajua wao kwa nini wako hivyo, kwa nini wanajiita hivyo. Lakini AKA mi unajua zinakuja zinapewa na watu, lakini sizitumii kwa sababu napenda sana lile jina ambalo naamini huyu ni Irene toka anaanza, ni mtumishi wa Mungu, litabaki kuwa hivyo.
Yeah.
Wengine wananiita Twiga, Twiga wa Katavi, wengine Twiga wa Katavi, wengine wananiita Jembe, sijui, yani majina ni mengi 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 mengi.
Bwana we, twiga wa Katavi tena, eh?
Mwingine sijui Malikia, sijui Queen, sijui mengi sana.
Unadhani kwa nini wanakuita twiga wakati wewe binadamu afu twiga mnyama? Kuna uhusiano gani kati ya binadamu na mnyama? Kwa nini wanakuita twiga bwana wakati wewe mnyama? Binti wa Kisukuma.
Nikijaribu kufikiria maybe mrefu ya, lakini pia nikijaribu kufikiria wanaoniita Queen labda wameona kuna kitu cha tofauti kwangu. Yani kila mtu, sijapata muda wa kuwauliza kwamba wewe kwa nini unaniita hivyo, ili niweze kujua jibu moja kwamba kwa nini ananiita hivyo.
Yeah, sure.
Lakini sipendi kuyatumia kiufupi, napenda tu kuitwa Irene Robert.
Okay.
Hizo AKA AKA AKA. Yeah.
Mimi naamini Irene ni kwamba kwa Mungu binadamu wote ni sawa. Tuko sawa.
Na ndivyo ilivyo.
Hakuna mzuri, hakuna mbaya, hakuna maskini, si masuala ya tajiri.
Yeah.
Hayo yote ni masuala ya kidunia. Lakini sasa ukija hapo kwenye masuala yetu ya kidunia, kuna watu wanaamini kwamba eti wadada wengi ambao wanamuaga kumtumikia Mungu kwa hapa kiduniani wanasema ni wale wadada wa kawaida kawaida tu. Afu wale wadada ambao wenye majina kama walokataa kutumia eti majina ya piskali wanasemaga kwamba wale waga hawanaga time kabisa na masuala ya kanisa. We ni binti, unaishi, una marafiki zako, una experience hivi vitu mtaani, namna gani unaweza ukai comment hiyo statement?
Kwanza ili uitwe pisikali, unakuwa uko vipi?
Ndio hii katika imani za kidunia wanasema kwamba mdada mwenye sura nzuri, mdada mwenye shepu nzuri.
Na wewe huoni kwenye gospel kwamba kuna wadada wenye shepu nzuri na wenye sura nzuri?
Mimi nimekuuliza wewe. Kwa upande wangu siamini kama kuna binadamu mzuri, kama kuna binadamu mbaya. Hilo mimi kwangu halipo.
Mbaya.
Mimi binadamu wote kwangu ni sawa.
Okay, kwamba wote ni wazuri, wote ni mapisikali
Yes, kwangu mimi. Sisi mwenyewe anasema sijawahi, kwa mujibu wangu mimi naamini wote ni binadamu wazuri katika uumbaji wa Mungu.
kwa mujibu wako. Okay.
Ila turudi katika hicho ambacho kinachoaminika mtaani, ndio nataka comment yako hapo.
Sijui wanatumia vigezo gani kututofautisha.
Yes.
Lakini mimi nafikiri kukiwa na kitu ndani yako popote ulipo, haijalishi muonekano, haijalishi wewe ni nani, sijui ndo pisikali, sijui una sura nzuri, sijui uko vipi, kama kuna kitu kinafukuta ndani yako kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lazima utakuwa hivyo, kwa sababu Mungu anakuwa amekupa kitu cha ziada, lakini pia anakuwa amekupa kukipenda.
Yes.
Kwa hiyo moyo utakuwa unakusukuma unakusukuma mpaka utakuwa hivyo.
Na mimi mbona naona kuna wadada wazuri jamani.
Eti eh?
Kama Christina Shusho, mama mzuri jamani yule jamani.
Ehe.
Sasa sielewi watu wanakuwa wanatumia vigezo gani kusema waimbaji wa gospel sijui sio pisikali ama yeah.
Okay. Nini kinaweza kukufanya ukampa mtu msamaha na nini kinaweza kukufanya usimpe mtu msamaha?
Mtu asiyetambua kosa ambalo amelifanya.
Kwa upande wako wewe.
Mtu asiyetambua kosa ambalo amelifanya siwezi kumpa msamaha mpaka atambue kile ambacho amekifanya ni makosa. Lakini mtu ambaye anatambua kwamba nini kafanya na ni kibaya na amejutia, nampa msamaha.
Nampa msamaha. Lakini sasa shida yule ambaye hataki kutambua kwamba nini kakosea.
Inabidi atengenezwe, ajue kwamba alichokifanya sio kizuri kwa ajili ya manufaa yake pia kwa baadaye.
Okay.
Tunaweza kupotezea, tunaweza kusema okay, huyu hebu achana naye ndivyo alivyo, lakini je, tunamsaidiaje? Inabidi ajutie kile alichokifanya ili asirudie tena.
Ulishawahi kuamini kwamba mwanamke, amini mwanaume, ni sehemu kubwa sana mafanikio kwa mwanamke?
Mwanaume
Yes.
mimi sijaolewa.
Especially ambaye yule uko naye katika mahusiano.
Sina ndoa, naomba hayo maswali tuyaache.
Hata katika mahusiano.
Sijawahi kuzungumzia mahusiano na iko hivyo na itakuwa hivyo. Kwa hiyo siwezi kufundisha watu kile ambacho sijawahi kukisema kwamba nina mahusiano au sijui sina, afu nianze kufundisha.
Aka si wala hatujataka kukuuliza kama una mahusiano, unayo, huna, hayo utabaki nayo mwenyewe yani.
Hilo swali ulilouliza linakaa kihivyo. Hilo swali linakaa kihivyo, nikishajibu watu wanaweza kuwa na maswali hata kama usipouliza wewe. Watu watabaki na maswali kichwani kwamba kwa nini Irene anajua hili.
Ehe.
So hivyo sitaki kuongelea hayo.
Sitaki kuongelea hayo kabisa.
Nitakapofikia muda, tujipe muda zaidi wakati unaongea. Nitakapofikia kuna nafasi Mungu atanipa, nitakuwa mke wa mtu. Kuna siku tutakaa hapa nianze kufundisha wanandoa.
Aha.
Niongelee vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongelea mwanaume ana mchango gani kwa mwanamke, hapana, siwezi kuongelea kwa sasa.
Safi sana. Mimi naitwa Edo Fabian, as I told you kwamba niko na Irene leo bwana, sisi tunapiga story wakati tamu hapa tukiwa tunaelekea mwisho. Pia kipi ambacho ungependa unahitaji kushare na sisi kutokea kwako kuja kwetu, namba zetu zipo. Njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show, lakini tuna namba hapo chini unaweza kuchukua alafu ukacheki na sisi tukawasiliana. Irene ana ngoma yake mpya sasa hivi ipo, umesema inaitwa
Mabilion, nimemshirikisha msanii wa Kongo, mwimbaji wa Kongo, mtumishi wa Mungu Michael Bakenda kutoka Kongo. Kwa hiyo ukiingia YouTube, ukiingia kwenye platform mbalimbali, Irene Robert Mabilion.
Irene Robert Mabilion, unaweza kuingia hapo YouTube time hapo, chukua simu janja yako aka smartphone, ichukue sasa hivi, alafu ingia YouTube, search Irene Robert, alafu search Mabilion. Ni moja ya kazi zake ambazo bado mbichi mbichi kabisa, lakini pia ukirudi nyuma hapo utaweza kuona kazi zake nyingine nyingi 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 ambazo zimepita kule kutokea nyuma. Fanya hivyo sasa hivi, alafu kabla sisi hatuja kusema bye bye hapa, ukaje ukatupa comment yako. Zamani tuliona kwa mfano Irene ukiwa na kazi kama hivyo umeachia, si ndio? Interview zako zote utafanya kwenye vipindi vya gospel tu peke yake, na hata mziki wako utapigwa tu kwenye mziki wa gospel peke yake.
Peke yake.
Lakini kwa mfano sasa hivi umetoa nyimbo na kuja tunafanya kipindi kwenye Mchezakwao. Mchezakwao sio kipindi cha dini, au sio, ni kipindi tu cha kijamii kama kawaida tunazungumza.
Yes. Kabisa.
Unadhani hii wewe unaizungumziaje katika mziki wenu wa gospel?
Kwangu mimi kwanza nafurahi na ili mziki wa gospel injili iendelee kupenya zaidi.
Yeah.
Tunatakiwa tupate nafasi kama hivi. Tunapata nafasi kama za kusikilizwa hata kwenye vipindi vya kawaida, kuchezwa kwenye vipindi vya kawaida, kwa sababu kama gospel itakuwa Jumapili tu hapo katikati, jamani, hapo injili mtu anakuwa anatamani kusikia kitu fulani, anasikiliza redio, kuna watoto wanawasha TV, hawapati vitu kama hivi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwangu mimi ninafurahi sana kuona ninapata nafasi kama hivi, ni kikubwa sana. Naamini hata waimbaji wengine pia watapata nafasi kama hizi.
Na zinakuja vile vile.
Itakuwa ni jambo la kukuza pia gospel Tanzania.
Irene, wewe ni binti, Wewe ni mwanamke, wewe ni mwimbaji wa gospel, si ndio?
Yes.
Vitu gani ambavyo kuna time huwa unatamani kuvifanya kama msichana wa kawaida au kama binti wa kawaida, lakini kuna time huwa unashindwa tu according to your status?
Kuna mahali huwa natamani kuwa tu Irene, msichana tu wa kawaida, kwenda sehemu yoyote, nikiamua kuingia Mbagala pale, nichukue nyanya zangu pale, nichukue sijui nini dagaa pale nini. Nikiamua kuonekana tu mazingira yoyote ya kawaida inani limit.
Kwa nini?
Utakuta napigwa picha, mtu kanitagi, nimekutana na Irene sijui wapi wapi, sijui nimekutana na nini. Kwa unaona kama watu bado hawajaelewa kwamba sisi tunaishi tu maisha ya kawaida, na hasa ukiwa mtumishi unaishi maisha ya kawaida sana. Unaweza ukaamua kuacha gari ukapanda daladala, unaweza ukaamua kwamba unawahi kwenye interview ukachukua pikipiki, unaweza yani watu wanatuchukulia yani yale maisha ya hadhi fulani.
Okay.
Kwa mimi kama mdada ambaye hiyo inanisumbua sana, inanisumbua sana. Natamani kuwa tu mtu fulani hivi wa kawaida sana. Kiamua kwenda Manzese pale kwenye mitumba mitumba pale nichukue kama ni ngapi ngapi hivyo, lakini sasa unakuta inatu nini?
Ukienda na bebe Mlimani City utapigwa picha, Irene yule pale tumemuona.
Sasa hayo ni mengine huko, hapana.
Kwa hiyo inakupa picha kwamba umaarufu ni mzuri, umaarufu ni mbaya.
Hapo umaarufu unahitaji umaarufu ni
Ukiambiwa chagua jibu sahihi kati ya A.
upo katikati, una uzuri wake na ubaya wake. Hasa ukiwa unatamani kuishi maisha fulani ya kawaida sana, inasumbua.
Okay.
Yaani inabidi ujitengeneze, uwe ni mtu ambaye huonekani sana, uwe ni mtu yani adimu hivyo, inasumbua pia.
Okay. Yeah, sure. Just
Lakini inategemeana na ni nani. Kuna wengine wanapenda, wanaenjoy hivyo.
wanapenda.
Kwa si ndio maana nasema sipendi kumuongelea mtu. Kwangu mimi kwanza ni
Sasa mbona wewe watu wanakuongelea?
sasa ni wao. Wao kuniongelea mimi ni wao.
Kwa nini usiwaongelee? Fresh it.
Hilo ni la kwao. Kwa upande wangu mimi ni kitu kingine tena kumuongelea mtu.
Kingine.
Kwa hiyo niseme tu hivyo, Irene kwanza ni msichana wa Kisukuma, mtoto wa Mwanza, nimezoea maisha ya kawaida sana.
Bwana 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 bwana.
Natamani sana kuwa kawaida, lakini
Bagosha baba.
umaarufu ama hivyo unasababisha kuna vitu fulani hivi.
Sasa ili mimi naye inabidi tuondoke mshikaji wangu, au sio?
Sawa sawa sawa.
Labda kuna chochote ambacho ulikuwa unataka kuzungumza na sisi, alafu mimi sijakupa link up ya wewe kukizungumza. Mimi naamini time yetu ndio hii hapa kabla tujasema bye bye.
Okay, kwanza shukran kwa wote ambao mnasapoti mziki wangu, kwa wote ambao mmenifanya nifike hapa leo, mnaoniombea, mna mchango mkubwa sana wa mimi kufika hapa nilipofika. Asante kwa ma DJ, ma director, producers na wengine wote. Lakini pia niseme wewe ambaye bado hujaangalia Mabilion, ingia YouTube, andika Irene Robert Mabilion. Usisahau kulike, share, comment, lakini pia unaweza kunifollow Instagram, andika Irene Robert Official bila kuacha space. Irene Robert Official bila kuacha space. Nawapenda sana. Soon tutegemee album kutoka kwa Irene Robert.
Kama Irene anavyowapenda basi amini kwamba na mimi nawapenda vile vile, na ndio maana nikamleta yeye, na hata next week nitamleta pia mwingine ambaye utamfurahia vile vile kama ambavyo ulivyomfurahia Irene. Mimi naitwa Edo Fabian, hii ni Mchezakwao Straight utakuwa Star TV. Shavu kubwa sana lirudi kwa Freddy Sike, kapiga picha kali, Rebecca Ligazio amehariri vile vile. Next week tena, nani unataka aje hapo? Tuachie comment yako, lakini leo mimi na wewe tumemaliza.